Kama pia wewe ni miongoni mwa watu ambao walifanya application katika chuo cha UDOM, uliomba uweze kuchaguliwa katika chuo hicho ku apply, yani katika second selection, yani kuomba katika dirisha la pili. Kama uliomba dirisha la kwanza ukakataliwa na kitu kilichosababisha ukatae, aidha ilikuwa ni kozi uliyochukua, aidha ikawa ni nini, alafu dirisha la pili ukaomba kozi ile ile, basi inakuwa ni changamoto sana. Kwa hivyo dirisha la pili inakubidi uweze kuomba kozi walau kuanzia tatu na kuendelea au zaidi, huku ukizitofautisha. Na ukichaguliwa katika kozi moja, basi hiyo hiyo inabidi uweze kuipenda. Sasa ipo kama ifuatavyo. Hapo kuna majina ya waliochaguliwa katika chuo cha UDOM, ambapo kwa sasa hivi katika second dirisha la pili, kwa sababu kama inafahamika katika dirisha la pili sana ni kujazia nafasi zilizobaki, hususan katika upande wa UDOM. Wanafunzi wengi waga wanaomba katika chuo kile, kwa hivyo ni vipesi sana kuweza kuwatema wa baadhi ya wanafunzi kisha kuchagua wanafunzi wapya na tofauti. Kwa hivyo kitu cha kufanya kama uliomba katika chuo cha UDOM, ingia kwenye akaunti yako sasa hivi baada tu ya dirisha kuweza kufungwa, dirisha ambalo linafungwa tarehe 21 Septemba 2024. Basi nakubidi kuanzia siku hizo baada ya kufungwa utembelee kwenye akaunti kila wakati, kila siku, ili kusudi mara tu baada ya kutangaza majina hayo, ambapo majina hayo katika dirisha la pili hawatayaposti mara nyingi sana, hawataposti mara nyingi, huwa wanaweka wakikuchagua tu ni twende, wakikuchagua unapata meseji, wakikuchagua unapata meseji, na pale tutakapopata meseji basi itakuwa ni rahisi kuweza kuconfirm mapema ili kusudi kuweza kusubiria mapema mambo yaweze kuwa fresh. Kuna faida ya kuconfirm mapema kwa sababu kozi zitakapojaa, endapo huja confirm mapema, basi itakuwa ni rahisi wewe baada ya kuconfirm mara muda utakapoenda mtandao uweze kugoma, kisha uone ni changamoto, kumbe kozi zimejaa. Kwa hivyo cha msingi inakubidi uweze kuingia pale ambapo majina rasmi watayaposti, majina rasmi wataposti ambao wamechaguliwa, wataposti ambao wamechaguliwa tarehe 5 Oktoba ndio final ya kuweza kutangaza majina wote waliochaguliwa. Kwa nini uingie kwenye akaunti? Kwa sababu hii dirisha la pili huwa wanatoa updates nyingi kupitia akaunti yako, ambapo unapoomba aidha hapo unapotaka kuomba chuo hicho inakubidi ufungue akaunti. Basi ile akaunti inabidi uweze kuingia mara kwa mara ili kusudi kutazama aidha jinsi ambavyo kipi kinachoendelea kwenye akaunti yako kama amekuchagua. Na unapokuchagua tu inakubidi uweze kuconfirm, hasa katika upande wa chuo hiki cha UDOM, kwa sababu wengi sana wana ndoto za kuweza kusoma hapo katika chuo hiki. Basi nikuombe, lengo la video hii ni kukujuza tu kwamba ingia kwenye akaunti yako kaangalie, kisha kama ni mapema basi confirm. Lakini final selection, yani mara ya mwisho kabisa wataposti majina tarehe 5 Oktoba ndipo watakapoposti. Kwa hivyo jina lako utalikuta kule. Kabla halijakuwepo kule, huku tayari watakuwa washakujuza kwamba tayari umechaguliwa. Kwa hivyo utaconfirm tu, na pale tu akikuonyesha jina mambo yatakuwa fresh.